Kiungo wa kazi ndani ya kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Juma Mgunda, Willy Onana, inatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao watakutana na thank you katika kikosi hicho ambacho kipo kwenye mpango kazi wa kufanya maboresho makubwa kwa ajili ya msimu wa 2024-25. Ipo wazi kwamba msimu wa 2023-24 umekuwa ni mbaya kwa Simba kwa sababu imepishana na malengo yake yote mazima, ikiwa ni pamoja na ile ya kutwaa taji la ligi kuu bara, CRDB Federation Cup pamoja na ligi ya mabingwa Afrika, ambako huko waligotea hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye ligi kuu bara, Simba imegotea nafasi ya tatu ikiwa na pointi 69 sawa na Azam FC ambayo ipo nafasi ya pili, wakiwa ni tofauti kwenye mabao ya kufunga na kufungwa, ambapo Simba baada ya kucheza mechi 30, safu ya ushambuliaji imetupia jumla ya mabao 59 na imefungwa mabao 25, huku Azam FC ikifunga jumla ya mabao 63 na safu ya ulinzi iliruhusu mabao 21. Onana katika mchezo wa funga kazi dhidi ya JKT Tanzania alifunga bao moja na alisababisha penati moja kwenye mchezo huo dakika ya 88 iliyofungwa na Saido Ntibanzokiza, na yeye bao lake la kufungia msimu alifunga dakika ya 90 katika mchezo huo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Amekomba dakika 643 akiwa amecheza jumla ya mechi 18 ndani ya ligi kuu bara. Timu yake ya kwanza kuifunga ilikuwa ni Mtibwa Sugar, mchezo uliochezwa uwanja wa Manungu. Mwisho ubao ulisoma Mtibwa Sugar 2-4 Simba. Anaingia kwenye orodha ya wakali wakitokea benchi. Alifunga kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ya Tanga uwanja wa Mkwakwani akitokea benchi, na alitoa pasi ya bao kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold na kusababisha penati pia kwenye mchezo huo ilifungwa na mwamba Saido Ntibanzokiza. Bao lake la nne alifunga kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania dakika ya 90. Ni yeye pia alisababisha penati dakika ya 88 ikafungwa na Saido Ntibanzokiza, mwamba kabisa, mkali wa mapigo ya penati, akiwa ni namba moja kwa watupiaji ndani ya kikosi cha Simba akiwa amefunga jumla ya mabao 11. Simba itashiriki kombe la shirikisho Afrika kwa kuwa imegotea nafasi ya tatu ndani ya ligi kuu bara, huku Azam FC na Yanga zikipeperusha bendera katika ligi ya mabingwa Afrika. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.